CRI Idhaa ya Kiswahili. Ni wakati mwingine msikilizaji, na kukaribisha kwenye matangazo haya ya idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa inayokutangazia kutoka Beijing. Na kukaribisha msikilizaji unaotufuatilia kupitia masafa mbalimbali na wale mnaotufuatilia kupitia redio wa shirika, bila kuwasahau wale mnaotufuatilia kupitia tovuti yetu ya CRI.cn pamoja na mitandao mingine ya kijamii.
Na kwanza ni muhtasari wake. Afrika Mashariki yahimizwa kuharakisha mapitio ya ushuru wa forodha wa pamoja ili kuhimiza biashara. Rais Xi atuma barua ya pongezi kwenye kongamano la sita la watu wa China na Afrika. Na marais wa China na Marekani waongea kwa njia ya video. Habari kamili. Nchi wanachama za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC zimehimizwa kuharakisha mapitio ya kina ya ushuru wa forodha wa pamoja wa Afrika Mashariki CET ili kuhimiza biashara na ukuaji wa viwanda katika kanda hii. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jumuiya hiyo, mwenyekiti wa Baraza la Kisekta la Mawaziri wa Biashara, Viwanda, Fedha na Uwekezaji la Afrika Mashariki SCITFI Betty Maina amesema kushindwa kukamilisha mapitio ya CET ambayo yameanza mwaka 2016 kunatoa uhuru kwa bidhaa kutoka sehemu nyingine duniani kufurika kwenye soko la pamoja la Afrika Mashariki kwa gharama za kanda hiyo. Akiongea kwenye ufunguzi wa kikao cha 39 cha mawaziri wa SCITFI, Maina ambaye pia ni waziri wa viwanda, biashara na maendeleo ya makampuni wa Kenya, amesema kukamilika kwa mapitio hayo kutawezesha kanda hiyo kufanya biashara zaidi pamoja na kuhimiza ukuaji wa viwanda vya Afrika Mashariki. Umoja wa Mataifa umetangaza kuwa dola milioni 40 za Marekani tayari zipo kwa ajili ya kuongeza operesheni za dharura kwenye eneo lililoathiriwa na mgogoro la kaskazini mwa Ethiopia. Afisa wa ngazi ya juu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia misaada ya dharura Martin Griffiths amesema mamilioni ya watu huko kaskazini mwa Ethiopia sasa wanaishi kwenye mazingira ya hatari, wakati ambapo msukosuko wa kibinadamu unaendelea kukua zaidi. Baada ya kurejea kutoka Ethiopia, naibu katibu mkuu huyo anayeshughulikia masuala ya kibinadamu na mratibu wa misaada ya dharura amesema mahitaji yanazidi kuongezeka nchini humo na kwamba fedha hizo zitasaidia mashirika ya misaada kufikia baadhi ya watu walio kwenye hatari zaidi. Wakati huo huo, mchambuzi wa masuala ya diplomasia nchini Kenya, Profesa Herman Manyora amesema safari ya ghafla ya Rais Uhuru Kenyatta nchini Ethiopia wikendi iliyopita ililenga kutuliza hali ya sasa na kutafuta suluhu. Safari hii ilikuja baada ya Rais Kenyatta wiki iliyopita kuitaka serikali ya Ethiopia na chama cha ukombozi cha watu wa Tigray TPLF kukomesha uhasama na badala yake kuamua kufanya mazungumzo ili kutatua tofauti zao. Aidha, wiki iliyopita rais wa zamani wa Nigeria ambaye sasa ni mwakilishi wa juu wa mwenyekiti wa kamati ya Umoja wa Afrika katika pembe ya Afrika, Olusegun Obasanjo, amesema ana matumaini kwamba msingi wa pamoja wa kuelekea utatuzi wa amani wa mzozo unaweza kupatikana. Manyora anasema Kenya imekuwa mshirika muhimu wa biashara wa Ethiopia na ukosefu wa usalama kwenye nchi hiyo ya pembe ya Afrika ni pigo kwa uchumi na jamii za pande zote mbili. Kwa zaidi, huyu hapa Sera Nyakaru.
Nimepata fursa ya kuongea naye mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia Herman Manyora.
Naam.
Pengine unaweza kutuelezea, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amekuwa na safari ya kighafla kuelekea Addis Ababa kukutana na Waziri Mkuu Abiy kabla ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken.
Naam.
Mkutano huu ambao umekuja kighafla una maana gani kwa nchi ya Kenya na Ethiopia?
Mambo yanayoendelea Ethiopia sidhani yanafurahisha Waafrika, hususan sisi ambao ni majirani wa karibu. Tumekuwa na hali ya utulivu katika eneo hili kwa muda sasa, na tumekuwa tukifurahi, manake tunavuna matunda ya utulivu ya? Hivi juzi tu Safaricom ambaye ni shirika kubwa sana, kampuni kubwa nchini Kenya, imefungua biashara nchini Ethiopia. Ndio ilikuwa mwanzo mwanzo inajaribu kuweka mikakati Sasa vitu kama hivi kitokea, unajua sasa hivi haya machafuko yanachafua mambo mengi. Kwa hivyo tunaweza kuelewa ni kwa nini Uhuru Kenyatta akachukulia hili swala la Ethiopia anavyolichukulia sasa hivi.
Na kwa nini mkutano huu umefanyika kabla ya kutua kwa waziri wa mambo ya nje kutoka Marekani Blinken?
Inaweza kuwa kwamba wakati utakuwa na yeye ule waziri kutoka Marekani, huo muda mfupi uko naye, ikiwa utakuwa na taswira kamili, unajua umeongea na Waethiopia, umepata habari kamili. Pia labda wale pia wa Marekani wana masala kamili fulani ambayo wanataka kujua. Sasa itabidi umeongea na Waethiopia ili utakapokuwa labda unaongea na hawa wa Marekani katika kikao ukiwa na wao, majibu fulani kwa masuala ambayo wanauliza unakuwa tayari uko naye, au inakuwa ni uwashawishi watu wa Ethiopia labda waregeze msimamo fulani, ili hawa wakija katika kikao fulani inakuwa kuna matumaini ya kupatikana suluhu.
Umeongelelea juu ya Safaricom ilikuwa imefungua tu kampuni yake tu majuzi huko, na juzi juzi ikatoa wafanyikazi wake.
Naam.
Inaweza kuwa pia wanaangalia kwa upande wa biashara, ama kuna uwekezaji fulani unatarajiwa kufanyika.
Bila shaka huo uwekezaji wa Safaricom sio mdogo, huo ni wa mabilioni ya pesa za Kenya, na vitu kama hivi hufungua biashara nyingi baina ya Kenya na Ethiopia, na kwamba kuna mambo mengi hata hiyo Safaricom peke yake ambayo itabidi Wakenya wameenda kule kufanya biashara. Na pia wakati mmeingia katika taifa fulani kwa kishindo kama hivyo, kuna nafasi nyingine pia nyingi mtaziona mtajitokeza za uwekezaji.
Naam.
Kwa hivyo nafikiri swala la Ethiopia linatufinya na kutuhusu sisi kuliko majirani wengi wa Ethiopia.
Basi huyo ni mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia na ameweza kutufafanulia kwa upana juu ya safari ya ghafla ya Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta nchini Ethiopia kukutana naye Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed nchini Ethiopia.
Huenda Sudan Kusini isifikie lengo la kuchanja angalau watu milioni 2.5 ifikapo mwishoni mwa mwaka 2021 kutokana na ukosefu wa usalama na mafuriko katika maeneo ya vijijini. Tangu ianze kutoa chanjo ya COVID-19 mnamo mwezi Aprili, Wizara ya Afya imeshachanja dozi kamili watu 92,276. Meneja anayeshughulikia janga la COVID-19 wa Shirika la Afya Duniani WHO, Bwana Sacha Bootsman amesema kwamba Sudan Kusini bado iko nyuma katika kufikia lengo la kuchanja asilimia 40 ya watu ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Ameongeza kuwa bado amekwama kusambaza dozi za chanjo ya Johnson and Johnson kwenye kaunti kutokana na mafuriko na ukosefu wa usalama nchini kote. Maonyesho ya biashara Africa IATF yameanza mjini Durban, Afrika Kusini, yakiwa na wito wa kuwataka Waafrika kubadilishana mawazo ili kuboresha biashara barani humo. Akihutubia ufunguzi wa maonyesho hayo, rais wa zamani wa Nigeria na mwenyekiti wa baraza la ushauri la IATF kwa mwaka 2021 Olusegun Obasanjo alisema maonyesho hayo ya biashara yanaweza kutoa fursa kwa washiriki kutangaza bidhaa na huduma, kubadilishana mawazo ya biashara na kufikia makubaliano. Alisema IATF pia inaweza kuchukuliwa kama jukwaa la kujadili biashara kwa Waafrika na kutekeleza eneo la biashara huria la Afrika AfCFTA. Obasanjo alieleza matumaini yake kuwa maonyesho hayo ya biashara yataweza kushughulikia changamoto zinazoathiri biashara barani Afrika ambazo ni pamoja na vizuizi mpakani. Katibu mkuu wa sekretarieti ya makubaliano ya AfCFTA Wamkele Mene alisema makubaliano hayo yana malengo mazuri kama kuwaondoa watu milioni 100 kwenye umaskini uliokithiri kabla ya mwaka 2035 na kuongeza biashara barani Afrika. Rais Xi Jinping wa China ametuma barua ya pongezi kwenye kongamano la sita la watu wa China na Afrika ambalo lilifunguliwa jana Jumatatu mjini Beijing. Kwenye barua yake, Rais Xi amesema dunia ipo kwenye zama za maendeleo na mabadiliko makubwa ambapo China na Afrika zinakabiliwa na fursa na changamoto mpya na zinahitajika kushikilia na kuendeleza amani, maendeleo, usawa, haki, demokrasia na uhuru, mambo ambayo ni thamani ya pamoja ya binadamu. Amesisitiza kuwa pande mbili zinapaswa kuimarisha mshikamano na ushirikiano, kuhimiza ustawi na maendeleo na kushirikiana pamoja kujenga jumuiya yenye hatima ya pamoja ya binadamu. Aidha, ametaka jukwaa hilo kuimarisha jukumu lake kama daraja la kusaidia kuimarisha ushirikiano wa kina wa kimkakati wa China na Afrika, kuhimiza maelewano baina ya watu na kutimiza dhana ya jumuiya ya China na Afrika yenye hatima ya pamoja. Rais wa China Xi Jinping leo asubuhi amefanya mazungumzo kwa njia ya video na mwenzake wa Marekani Joe Biden, ambapo wamebadilishana maoni kuhusu uhusiano baina ya China na Marekani juu ya masuala wanayofuatilia kwa pamoja. Kwenye mazungumzo yao, Rais Xi amebainisha kuwa hivi sasa China na Marekani zipo kwenye hatua muhimu kabisa ya maendeleo na jamii ya binadamu duniani pia inakabiliwa na changamoto nyingi. Zikiwa nchi zenye uchumi mkubwa duniani na wajumbe wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, China na Marekani zinapaswa kuimarisha mawasiliano na ushirikiano wao, sio tu kwenye kushughulikia masuala husika ya ndani, bali pia kubeba majukumu yanayostahili ya kimataifa. Na China imeitaka Marekani ishughulikie suala la Taiwan kwa usahihi na njia ya busara ili kuepuka kuharibu uhusiano kati ya nchi hizo mbili pamoja na amani na utulivu wa mlango bahari wa Taiwan. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Bwana Zhao Lijian jana alisema hayo wakati akijibu swali juu ya kauli za hivi karibuni za waziri wa mambo ya nje wa Marekani Bwana Antony Blinken, ambaye alisema Marekani inadhamiria kuhakikisha kuwa Taiwan ina uwezo wa kujilinda chini ya ile inayoitwa sheria ya uhusiano na Taiwan. Chao alisema China inapinga kithabiti kauli na vitendo vya Marekani visivyo sahihi na kuitaka Marekani ishikilie kanuni ya kuwepo kwa China moja na taarifa tatu za pamoja za China na Marekani. Ameongeza kuwa zile zinazoitwa sheria ya uhusiano na Taiwan na ahadi sita zote zilitengenezwa na baadhi ya makundi ya kisiasa nchini Marekani na zimeiweka sheria ya ndani ya Marekani juu ya majukumu ya kimataifa, jambo ambalo ni haramu na batili. Kwa kumaliza taarifa ya habari, sikiliza tena muhtasari wake. Afrika Mashariki yahimizwa kuharakisha mapitio ya ushuru wa forodha wa pamoja ili kuhimiza biashara. Rais Xi Jinping atuma barua ya pongezi kwenye kongamano la sita la watu wa China na Afrika. Na marais wa China na Marekani waongea kwa njia ya video. Mwisho wa taarifa ya habari. Na msikilizaji, baada ya taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa, hivi sasa basi moja kwa moja tunawapeleka kwenye studio zetu za Nairobi ili kupata taarifa za uchumi na biashara.
Hujambo na karibu kwa taarifa za uchumi na biashara kutoka Nairobi nchini Kenya. Mimi ni Kelvin Ogome. Kampuni 20 za Kenya zimepigwa marufuku kufanya biashara na Benki ya Dunia pamoja na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB kwa tuhuma za ulaghai na utekelezaji mbovu wa miradi ya maendeleo. Kwa mujibu wa ripoti za uchunguzi kutoka Benki ya Dunia na Benki ya AFDB, baadhi ya kampuni hizo pamoja na wakurugenzi wao wamefuja pesa zilizotengewa miradi ya maendeleo nchini Kenya na kwenye mataifa jirani. Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB imesema kuwa kwa siku zijazo makampuni ya Kenya yatachunguzwa zaidi kabla ya kupewa zabuni ya kushiriki kwenye miradi itakayofadhiliwa na benki hiyo. Ubalozi wa China nchini Sudan Kusini umetoa msaada wa dola 500,000 za Kimarekani pesa taslim pamoja na tani 4,000 za chakula kuwasaidia raia wa Sudan Kusini walioathirika na mafuriko. Balozi wa China nchini Sudan Kusini Hua Ning amesema kuwa msaada huo ni sehemu ya juhudi za China kusaidia serikali ya Sudan Kusini kukabiliana na athari za mafuriko pamoja na kuwainua raia ili warejelee maisha yao ya kawaida. China hivi sasa inaendeleza miradi kadhaa ya kuwainua wakazi na wanafunzi wanaoishi mashariki mwa Sudan Kusini kutokana na umaskini. Viongozi wa Tanzania leo Jumanne watajadili namna ya kusawazisha biashara baina ya Tanzania na Uingereza kwenye mkutano na wawakilishi wa waziri mkuu wa Uingereza utakaoandaliwa jijini Dar es Salaam. Mkutano huo wa siku 5 ulioandaliwa na Wizara ya Viwanda na Biashara ya Tanzania, Ubalozi wa Uingereza nchini Tanzania na sekta ya kibinafsi ya Tanzania TPSF unashirikisha makampuni 20 kutoka Uingereza yanayotaka kuwekeza nchini Tanzania.
Kufikia sasa Uingereza imewekeza dola bilioni 5.42 nchini Tanzania na kutoa ajira kwa Watanzania zaidi ya 275,000. Hata hivyo, mauzo ya bidhaa za Tanzania Uingereza bado yako chini ikilinganishwa na mauzo ya bidhaa za Uingereza nchini Tanzania. Waziri wa Fedha, Mipango na Maendeleo wa Uganda, Matia Kasaija, amesema kuwa shirika la ndege la Uganda linayumba kutokana na usimamizi mbovu. Kasaija ameongeza akisema kwamba serikali ya Uganda iliwateua viongozi ambao hawana uzoefu kulisimamia shirika hilo, hivyo basi kulisababishia hasara. Mwaka 2019 serikali ya Uganda ililifufua shirika hilo ikilenga kuimarisha uchukuzi na kuongeza pato la taifa kutokana na utalii na uchukuzi wa angani kwa kuongeza maeneo zaidi ya safari za ndege, mpango ambao bado haujafua dafu. Athari za janga la COVID-19 pamoja na usimamizi mbaya umeathiri pakubwa utendakazi wa shirika hilo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kushughulikia watoto UNICEF limeanzisha ushirikiano na duka la mtandaoni la Jumia kuwasaidia watoto barani Afrika kupata huduma za mtandao. Duka la Jumia litakusanya data kutoka kote barani Afrika kuisaidia UNICEF kutambua maeneo yaliyo na mapungufu ya huduma za mitandao ili UNICEF na washirika wake waweze kuwaunganisha watoto hao na huduma za mitandao ifikapo mwaka 2030. Juliet Anama, mkurugenzi wa miradi endelevu ya Jumia, alisema kuwa ujuzi wao utasaidia katika kubuni mbinu bora zaidi za malipo kwa huduma za mitandao ili kupunguza vizingiti katika kuwafikia watoto, hivyo basi kurahisisha kuenea kwa habari na maarifa juu ya maendeleo barani Afrika. Idadi ya watu wanaolipia bidhaa na huduma kwa njia ya simu nchini Rwanda imepungua baada ya kurudishwa tena kwa ada ya kulipia bidhaa hiyo kwa njia ya simu. Mwaka jana, Benki Kuu ya Rwanda iliondoa ada hiyo ili kuwahimiza raia kufanya miamala kwa njia ya simu katika juhudi za kudhibiti kusambaa kwa COVID-19 kupitia kupokezana pesa moja kwa moja. Gavana wa Benki Kuu ya Rwanda, John Rwangombwa, amesema serikali itaanzisha kampeni ya kuhamasisha raia wake juu ya umuhimu wa kulipia huduma na bidhaa kwa njia ya simu. Mwisho wa taarifa za uchumi na biashara kutoka Nairobi. Mimi ni Kelvin Ogome.
Hizo zilikuwa ni taarifa mbalimbali za uchumi na biashara kutoka kwenye studio zetu za Nairobi. Tunazidi kusonga mbele, msikilizaji, ikiwa sasa tupate uchambuzi. Xinjiang ni mkoa mkubwa zaidi unaojiendesha wa makabila madogo madogo nchini China na una wakazi zaidi ya milioni 25 wa makabila karibu 50 wakiwemo Wawiwo. Katika miaka ya hivi karibuni, suala la Xinjiang limechukuliwa na baadhi ya nchi za Magharibi kama njia ya kupaka matope China. Ili wageni wajue zaidi hali halisi mkoani humo, Chuo Kikuu cha Beijing hivi karibuni kiliwapeleka wanafunzi 20 kutoka Burundi, Uganda, Uingereza, Marekani, Australia, Russia, Mongolia, Korea Kusini, Pakistan na nchi nyingine kutembelea miji kadhaa ya mkoa unaojiendesha wa kabila la Waiwo wa Xinjiang, ikiwemo Kashgar, Hotag na Urumqi. Bwana Pierre Gasira kutoka Burundi ni mmoja wao, na baada ya kutembelea Xinjiang aliandika makala hii kueleza aliyoyaona mkoani humo. Fadhili Mpunji na uchambuzi zaidi.
Kwenye makala yake, Pierre amesema kabla ya hapo alikuwa anapata habari za Xinjiang kupitia mitandao ya kijamii, vyombo vya habari, magazeti au hotuba za kisiasa. Mitandao na vyombo vya habari vya nchi za magharibi vimejaa ripoti za watu makabila madogo mkoani Xinjiang, hasa Wawiwu, kukabiliwa na mateso ya kidini, kulazimishwa kufanya kazi na kupotoshwa mawazo. Amesema ziara hii ni fursa nzuri kwake kuchunguza ukweli moja kwa moja na kuthibitisha kama ripoti hizo ni za kweli au la. Alikuwa na shauku ya kutaka kujua kiwango cha maendeleo ya kijamii na kiuchumi mkoani humo, kama kuna misikiti au kama waumini wa dini ya Kiislamu wana uhuru wa kuabudu. Pia alitaka kutembelea vituo vya mafunzo ya ufundi stadi kuona kinachoendelea huko na kuwasiliana na watu makabila madogo wa huko ili kufahamu maisha yao ya kila siku. Huko Kashgar walitembelea msikiti wa Aitiga wenye historia ya miaka 500 ambao vyombo vya habari vya magharibi vimesema umebomolewa na serikali ya China. Imam Maimati Juma alisema msikiti huo uliwahi kushambuliwa na magaidi na baba yake aliuawa katika shambulio hilo. Alisema Rais Xi Jinping wa China alitembelea hapo na kuiagiza serikali kutoa fedha kwa mradi wa ukarabati wa msikiti huo. Siku ya pili walitembelea kituo cha mafunzo ya ufundi stadi. Ugaidi umekuwa ni changamoto ya kimataifa. Katika nchi ya Pierre, yani Burundi, mara nyingi imekumbwa na mashambulizi ya kigaidi.
Anatumai kwamba kupitia ziara hii anaweza kujifunza kuhusu uzoefu wa China katika kuondoa itikadi kali. Kituo alichotembelea ni kama eneo kubwa la ujasiriamali ambapo wanafunzi wa huko wanajishughulisha na upandaji wa miti ya matunda na ufugaji wa mifugo ikiwemo kuku, mbuzi, kondoo na ng'ombe. Hii ni kama shule ya elimu ya ufundi stadi, na wanafunzi watagawiwa sehemu ya mapato ya kituo hicho kutokana na kazi zao za ujasiriamali baada ya kuhitimu. Kijana mnufaika wa kituo hicho Muhammad aliwaambia kwamba aliacha itikadi kali na kununua gari kwa kutumia fedha alizopata hapo, na kwa sasa yeye ni dereva wa taksi. Huko Hotan walitembelea chuo kikuu cha Kiislamu cha Xinjiang ambacho ni chuo kikubwa kinachovutia wanafunzi wengi kutoka nchi jirani na pia kimeajiri walimu kutoka Saudi Arabia, Pakistan, Misri na nchi nyingine, na wanatumia Koran kuwafundisha wanafunzi. Pierre amefurahia sana kuona Koran ikinunuliwa na wanafunzi wa China. Mkuu wa chuo hicho Abdurekev Tumuniyazi aliwaambia kuwa serikali kuu ya China imetoa misaada muhimu ya fedha na rasilimali kwa kazi za kufundisha na ibada kwa wanafunzi. Pia imesaidia kujenga msikiti, ukumbi, mabweni, bwalo na miundombinu mingine. Serikali kuu ya China pia inatoa bima ya matibabu na elimu ya lazima kwa watu makabila madogo madogo mkoani Xinjiang ili kuhakikisha maisha na maendeleo yao. Kwenye makala yake, Pierre amesema kuna methali inayosema kusikia si kuona. Ni kwa kushuhudia tu kwa macho yako mwenyewe unaweza kujua ukweli. Huko Xinjiang, dini ya Kiislamu, Kikristo, Kibuda zinastawi na tofauti za kiutamaduni na kidini huvutia watalii zaidi ya milioni 20 kila mwaka. Ameona hali inayotofautiana kabisa na ripoti potofu za baadhi ya vyombo vya habari vya nchi za Magharibi. Watu wa Xinjiang wanafurahia uhuru kikamilifu katika maisha ya kijamii, kidini na kiutamaduni.
Na msikilizaji, basi tunaendelea mbele na matangazo haya kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa. Na sasa basi nakukaribisha kwenye maoni mbalimbali. Na msikilizaji, basi kama kawaida, sasa tunaangazia maoni mbalimbali kutoka kwenye ukurasa wetu wa Facebook, na hapa ndani ya studio nipo na mwenzangu Fadhili Mpunji, na swali linasema kwamba je, ndio tuseme maadili ya ndoa yamekwisha ama vipi? Na swali hili limekuja baada ya wanandoa nchini Uganda wamefungwa jela kwa miezi 30 baada ya kunaswa kwenye video wakifanya mapenzi katikati ya barabara yenye shughuli nyingi. Mwaka 2019 nchini Kenya nako pia liliwahi kutokea tukio kama hilo ambapo mwanamume mmoja alipigwa faini ya shilingi 1500 za Kenya kwa kosa la kushiriki ngono hadharani katika bustani ya Uhuru Park jijini Nairobi. Hebu tuangalie kimaadili hapo Fadhili, kwa sababu hawa ni wanandoa wa kule nchini Uganda, lakini inakuwaje hawana nyumba, hawana chumba, mpaka wakafanya mapenzi ama hata zile ashiki zao, zile hamu zao zilipowajia, hawa walishindwa kujizuia mpaka wakafanya mapenzi hadharani, tena kwenye barabara ya shughuli nyingi.
Unajua, mara nyingi nyumbani akitokea matukio kama haya, baadhi ya watu huwa wanayahusisha na mambo ya ushirikina, kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kufanya kitu kama hicho.
Ndio.
Unajua, wakati mwingine hata wanyama nao huwa wanajaribu kujisitiri. Sasa wewe binadamu ambaye unaaminika kwamba ni bora kuliko mnyama, ukifanya kitendo kama hicho kidogo kunakuwa na walakini. Labda ndio hayo mambo ya imani za ajabu ajabu, labda inawezekana labda una matatizo ya akili.
Inawezekana pia. Haya, lakini kwa upande wa wale ambao wamechangia kwenye ukurasa wetu wa Facebook, huyu ni Jivumi Lalata au mdau Aksi Chuja toka Zero Planet Mlombozi, mkoa wa Songwe, Tanzania. Anasema yeye ni diwani mtarajiwa 2025. Anasema hao wajinga tu hawana akili, wangefungwa hata mwaka mmoja ili iwe fundisho kwa watu wenye tabia kama hiyo, watu wenye mawazo mgando. Naye Kipama Abubakaniki wa wapi wa kule Mwatulole Geita anasema tuende pamoja mpaka mwisho. Vincent JJ Kaji anasema yeye ni kijana mpole Tanzania kutoka Kagongwa, mtaa wa Majengo, manispaa kama Tanzania, anawakilisha kule Wasakatonge Salam Club. Anasema kwa kweli maadili yameisha tu, kwa sababu huo ni udhalilishaji wa kijinsia husika na inapaswa kukemewa sana. Elias Shiguta kutoka Ibondo, Katoro, Geita anasema maadili ya ndoa yapo, maana sio wanandoa wote wanaweza kufanya uchafu huo. Tuseme watu wamekosa hofu ya Mungu na mawazo yao Yametekwa na shetani, kila wanachofanya wao wanaona ni sawa tu. Ndio maana anasema utakuta watu wanajiuza katika biashara ya ngono na wengine wanafanya mashindano ya ngono hadharani na kulipwa pesa. Shetani amewafanya watu waizoee dhambi. Huu anasema ni muda wa kutafakari na kutubu. Hata Sodoma na Gomora waliangamizwa kwa sababu ya mambo kama hayo. Ndio maana wakati mwingine dunia inapita wakati mgumu na wa magonjwa yasiyotibika kama ukimwi, korona na majanga mbalimbali, kwa sababu maovu yamezidi. Na mwisho anamalizia kwa kusema Mungu atusaidie. Umesikia huyu amehusisha jambo hili na imani za dini kwamba watu wamekuwa sasa na ushetani kiasi kwamba hata hawamwogopi Mungu.
Sijui kama kweli kwenye hili swala ni haki kumsingizia Mungu au kumsingizia shetani. Nadhani sio haki. Unajua bwana, kwa kweli mtu mwenye akili timamu, Mungu labda tu tumshukuru kwamba ametupa hekima na busara, na vile vile hizo hekima na busara tulizopewa na Mungu zinatusaidia vile vile kujiepusha na mambo ambayo shetani anataka tuyafanye. Kwa hiyo hatuwezi kuwasingizia wote wawili kwa ujinga waliofanya watu wawili. Lakini inawezekana pia, unajua kama nilivyosema mwanzo kwamba mtu mwenye akili timamu hawezi kufanya kitendo kama hicho.
Sawa sawa.
Lazima kutakuwa na sababu ambayo labda sisi hatuijui.
Na kweli kama ulivyosema kwamba ukiwa na akili timamu basi una uwezo wa kupembua kwamba hili ni jambo zuri na hili ni baya, hili linapaswa kufanywa na hili halipaswi kufanywa. Haya, sasa Ombinya wa Ombinya wa Line B Itilima, Simiyu, Tanzania anasema kusema kweli maadili yanakwisha. Pia tukumbuke mwisho wa dunia umekaribia. Ramadhan Abdallah Savonge wa Likoni, Kenya anasema binafsi nadhani wanaopatikana huwa na tatizo la kiakili kwa sababu mtu timamu hawezi akaishi namna waishivyo wanyama. Hata hivyo, katika dunia ya sasa hadhi na heshima ya ndoa imepungua pakubwa sana. Unaona, huyu Fadhili anaunga mkono kwamba kama mtu una akili timamu basi huwezi ukafanya ukaishi kama vile wanavyoishi wanyama. Naye Maria Bura anasema Mungu awahurumie. Amoni Ngongi Kaboma wa Zero Planet Songea, Tanzania anasema ama kweli hizi ni nyakati za mwisho, kwani yale yaliyoandikwa kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu yani ishini nao kwa wema ila msiwaamini. Ndio hayo sasa yanayoonekana. Na mwisho kabisa ni Edward Ndemo Matureti kutoka kule Umogonchoro, Kisii anasema mimi naona hawa huwa na ushetani mwingi kwa kuwa ngono ni kitu cha siri na si hadharani. Ni kweli kama anavyosema huyu kwamba ngono ni kitu cha siri, kwa sababu ndio maana tendo la ndoa na hawa ni wanandoa, basi wanapaswa kufanya ikiwa kiwemo ndani ya chumba nyumbani, lakini sio kujionyesha hivi hadharani.
Kwa njia ya staha.
Mbali na hewani, tufuatilie kupitia tovuti yetu swahili.cri.cn na facebook.com/KiswahiliCRI, swahili.cri.cn na facebook.com/KiswahiliCRI.
Baada ya kupata maoni msikilizaji, tunazidi kusonga mbele na matangazo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa. Na sasa nakwambia utege sikio weledi wa China. Karibu.
子曰：“学而时习之，不亦说
学而时习之，不亦说乎？
有朋自远方来，不亦乐人不知而不愠，不亦君。
有朋自远方来，不亦乐乎？
Nataka kujifunza Kichina.
Nataka kuijua China.
Nataka kuburudika na wimbo wa Kichina.
Swadakta, kipindi chako cha weledi wa China kitakupatia yote hayo. Erevuka na weledi wa China.
大家好，这里是肯说汉语，我是张萌。
Habari yenu, karibuni kwenye weledi wa Uchina. Naitwa Joshua.
周帅，下班后你等一下，
Kwa nini ninapaswa kungoja dakika moja au kidogo?
因为公司有一项业务需要我们一起讨论。
Sawa, nitafanya hivyo. 我会等一下。
上期节目我们学过了项和业务，你还记得是什么意思吗？
Bila shaka.
那你说一下吧，项是什么意思？
Xiang ni neno la kueleza kipimo.
Iko sawa na yale ambayo tumejifunza hapo awali kama vile maneno ya kueleza kipimo ge, wei, zhang na kadhalika. Lakini inatumika baada ya mgao, kazi, biashara na kadhalika kama neno la kueleza kipimo.
那业务呢？
Ye huo humaanisha biashara. Kwa hivyo tunapaswa kutumia xiang kama neno la kueleza kipimo. Kwa hivyo tunapaswa kusema yi xiang ye wu.
真棒啊，周帅。因为这项业务，我们需要一起出差。
我们一起出差。Je, tutaenda safari ya biashara pamoja?
怎么，周帅，你想出差吗？
Bila shaka. 我想出差。Nataka kusafiri kwa biashara na wewe.
别紧张，那我们就一起出差。
Lini? 一起出差。
下星期。
Wiki ijayo? Ni karibu sana. Na tutakuwa kwenye hiyo safari kwa muda gani?
别着急，周帅。现在我们先一起来看看肯小帅出差多长时间。
Hiyo ni sawa. Sasa hebu tuone Ken Xiaoshuai atakuwa katika hii safari ya biashara kwa muda gani?
你这周准备一下。
经理，这次去肯尼亚出差多长时间？
半个月。
Jitayarishe juma hili. Meneja, safari ya kwenda Kenya itachukua muda gani? Nusu mwezi.
你这周准备一下。
经理，这次去肯尼亚出差多长时间？
半个月。
Jitayarishe juma hili. Meneja, safari ya kwenda Kenya itachukua muda gani? Nusu mwezi.
周帅，你和肯小帅一样，这周准备一下，我们下星期出差。
准备。Ni nini maana ya neno 准备？
准备，准备是指提前做好安排或者计划。
Sawa, nimeelewa. 准备 inamaanisha kujiandaa.
是的，周帅，这周你准备一下，我们下星期出差。
Sawa. 张网，这周我准备一下。Na hii safari itachukua muda gani?
周帅，在以前的节目中，我们学过怎么询问时长，你用汉语问，我就告诉你。
Je, tumejifunza jinsi ya kuuliza urefu wa muda katika sehemu iliyopita? Daisha. Ngoja kidogo, nakumbuka naweza sema 多长时间 ili kuuliza urefu wa muda, sio?
没错，所以我们可以说
Naweza uliza 我们出差多长时间？
完全正确，真棒。
Kwa hivyo chama, 我们出差多长时间？
一个星期。
Wiki moja? Muda mfupi sana.
怎么，一周你觉得时间太短了？
一周。Je, ni sawa na 一个星期？
是的，一周就是一个星期，只是一周不能用量词个，一个星期必须用量词个。
Nimeelewa. Kwa hivyo kusema wiki moja ni 一周 na au 一个星期。
是的，周帅，你觉得一周太短了？那你认为应该多长时间？
Nafikiri mwaka mmoja.
啊，一年，周帅，这不可能。
Nakutania tu. Nataka tu kujua jinsi ya kusema mwaka mmoja. Kwa hivyo 一年 humaanisha mwaka mmoja. Pia hili neno halitumii neno la kueleza kipimo ge.
是的，周帅，一年不用量词个。
Na je, 一月？
不对，我们应该说一个月。
Oh. Naelewa tunapaswa kutumia neno la kueleza kipimo la ge ili kueleza mwezi mmoja. Tunaweza kusema 一个月。
对，一个月也不行，周帅，最多半个月。
半个月。
对。
Je, inamaanisha nusu mwezi? Nakumbuka ban humaanisha nusu.
对，周帅，你理解的没错，半个月必须要用量词个。
Oh, napaswa kusema 半个月.
嗯嗯，什么发现？
Chama, nimepata.
你说。
Ikiwa tunataka kusema urefu wa muda, tunapaswa kutumia ge katikati ya nambari ya nomino.
嗯
Lakini hatuwezi kutumia neno la kueleza kipimo la ge tunapotumia zhou na nian.
嗯嗯
Tunapaswa kutumia nambari na zhou au nian tu.
嗯，周帅，你真聪明。
Kwa hivyo jama, unamaanisha safari ya biashara itachukua muda wa nusu mwezi?
嗯
我们出差半个月。
嗯，是的，周帅，我们下个星期出差，出差半个月。
Hiyo ni sawa. 半个月 ni sawa pia. Labda napaswa kujinbei.
周帅，节目中肯小帅出差多长时间？
Safari ya biashara ya Ken Xiaoshuai itakuwa muda gani?
嗯，
Hebu nifikirie. Nimekumbuka yuko sawa na sisi. Nusu mwezi, 半个月。
很好。对了，周帅，那你这周准备一下。
Nimegundua yixia na sielewi hili neno yixia ina maana ipi.
一下表示做一次或者试着做。
Oh, kwa hivyo tunaweza tumia yixia baada ya kitenzi ili kuonyesha kuwa jambo fulani linafanywa mara moja tu au kujaribu kufanya jambo fulani.
嗯，是的，比如说，
Naelewa, hebu nipeane mfano.
好，你说一下吧。
Kama 说一下，准备一下，吃一下。
嗯嗯，真厉害呀。那周帅，你知道他们都是什么意思吗？
Bila shaka, wewe sema kwa Kichina nami nitumie Kiswahili.
好，说一下，
Jaribu kusema.
准备一下，
Kujitayarisha kwa muda mfupi.
吃一下。
Kula kidogo.
很好，周帅，这期节目就到这里了。
等一下。
嗯
Ngoja kidogo chama, tunapaswa kupitia mazungumzo haya tena.
嗯，好呀，那我们再来复习一下这期节目。
Sawa, tunaweza chukua jukumu, mimi ni meneja.
那我是肯小帅。
你这周准备一下。
经理，这次去肯尼亚出差多长时间？
半个月。
好的，小帅要去肯尼亚出差了，所以他找孔丽丽问了许多关于肯尼亚的事情。下期节目让我们一起来看看肯小帅问了什么。
Sawa.
嗯
Tutajua vile Ken Xiaoshuai atamuuliza Kong Lili kwa sababu ataenda Kenya kwa safari ya biashara.
嗯，那好的，肯说汉语肯定成功，我们下期再见。
Weledi wa Uchina, tukutane wakati ujao. Kwaherini.
Ni wakati wa weledi wa China. Ili kupata elimu na kuifahamu China kwa kina, sikiliza kipindi chako pendwa cha weledi wa China ndani ya idhaa ya Kiswahili ya CRI. Usipitwe na weledi wa China.
Na msikilizaji, karibu kwenye kipindi chetu cha Weledi wa China kutoka idhaa ya Kiswahili ya Redio China Kimataifa. Hiki ni kipindi ambacho kinatufunza jinsi ya kuzungumza kwa weledi zaidi lugha ya Kichina. Maneno mengi ambayo ungependa kujua, tuko hapa kwa ajili yako ili kuweza kukufunza neno baada ya neno, siku baada ya siku, ili uweze kujifunza jinsi ya kuzungumza lugha ya Kichina kwa weledi zaidi. Mimi ni Ronald Mutie na kila siku tuna mwalimu wetu ambaye anatusaidia kujifunza lugha, anajulikana kama
我是内罗毕大学孔子学院本土汉语教师，我叫彼得老师。
Ni mwalimu Peter huyo kutoka chuo kikuu cha Nairobi nchini Kenya. Anafunza kwenye taasisi ya Confucius ambayo inafunza pia lugha na tamaduni za Kichina. Msikilizaji, leo hii tunazungumzia maneno ya familia kule nchini China na mambo ya wazazi, watoto na jamaa wa familia, kwa sababu familia ni jambo muhimu zaidi.
Naam.
Kuna msemo mmoja nchini China ambao ni wajadi sana kwamba msingi wa nchi ni familia, kwa sababu familia ikifurugika basi nchi yote itafurugika.
Mhm. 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 Naam, naam.
Kwa hivyo familia ndio msingi wa jamii na jamii ndio msingi wa nchi.
Mm.
Kwa hivyo familia ni muhimu sana. Sasa katika familia lazima kuna watoto, kuna baba, kuna mama, kuna
Mm. Mhm.
babu na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo leo tunajifunza maneno mengi tu ambayo yanahusiana na familia na jinsi kama ni mama utamuitaje, baba utamuitaje na nani utamuitaje, mambo kama hayo.
Naam. Mm. Naam.
Mwalimu, labda tutaanza na neno hilo muhimu zaidi katika familia ni mama.
Naam. Familia kwanza, familia yenyewe kwanza inaitwa jia.
Familia kwanza, kusema familia ni ja,
Jia, aha. Kama unataka kusema familia yangu unasema wo jia.
wo, ja ni
Kumbuka hata country is a family, so that's why neno country kwa Kichina tunasema ni guojia. Natumia ile jia ya familia, guojia, sababu pia country is a one big family. Aha.
Haya. Haya, sasa tumesema kwamba tutaanzia na neno muhimu zaidi katika familia ambalo mimi naamini kwamba ni neno muhimu zaidi, mama.
Naam, naam.
Neno la mama ni ama mama ndio mojawapo wa watu muhimu zaidi katika familia.
Katika familia, naam.
Kwa hivyo mama kwa Kichina tutamuhitaji
Kwa tunasema ni mama.
mama,
Mama. Aha. Alafu unaweza sema tu kwa kifupi useme ma.
ma,
Unataka kusema mamangu unasema wo ma ama wo mama.
wo mama.
Naam, naam, naam. Pia katika kama ni
Lakini na pia kuna mother, yani mama ya mtu, yani mtu ambaye tayari ako na watoto, kwa hivyo yeye ni mother, unajua ana watoto. Tutamuitaje?
Kwa Kichina tunasema ni muchin.
Muchin.
Muchin ni katika ile muktadha ambao ni a bit formal. Mama ni ile tu ya kawaida nyumbani pale, lakini ukitaka kumtumia in an official way respect tunasema muchin.
Muchin ni mother.
Ah.
Haya.
我的母亲 mamangu.
Na baba,
Baba tunasema ni baba,
baba
ama pia kwa kifupi tunaweza sema ba.
tunaweza kusema kwa kifupi ba au baba.
Ba, naam, wo ba ama wo baba.
Wo baba ni baba yangu.
Naam, naam.
Na kuna binti yangu ama dota ukipenda.
Dora tunasema ni女儿.
Nyuer.
女儿, naam.
Nyuer ni binti. Kwa hivyo kusema huyu ni binti yangu utasemaje?
啊，她是我的女儿。
Ta shi wo da nyuer.
女儿，ama 就是我的女儿。
Haya, na mwanangu ama mtoto wa kiume ule tunamuita son, naye tutamuitaje?
Ah, sana tunasema ni 儿子。
A zi.
儿子。
Huyu ni mwanangu, kwa kunaweza kusema huyu ni mwanangu kwa.
这是我的儿子。
Haya, na
这是我的儿子。Naam.
kwenye familia pia kuna babu yule grandpapa, grandfather.
Grandfather tunasema, alafu kwa Kichina kuna wako different, si kama Kenya unapata kwamba kama ni babu ni babu, irrespective ni wa side ya mamangu ama side ya babangu, but Kichina wako a bit specific which one, so lazima ujue jina ambalo unatumia kurefer to mzazi mgani ama babu mgani.
Ndio. Kwa hivyo babu ambaye anatoka kwa upande wa baba yako ana jina lake, sio kama anayetoka upande wa mama yako.
Aha.
Kwa hivyo babu anayetoka upande wa baba yako utamuitaje?
Tunasema ni yeye.
Yeye.
Naam, yeye.
Yeye ni babu ambaye anatokea upande wa baba ama aliyemzaa baba yako. Na yule bibi ama ukipenda nyanya ambaye anatoka upande wa babako pia.
Naam, naam. Tunasema ni nai nai.
Nai nai.
Nai nai. Naam.
Huyo ni yule ambaye ni bibi ama nyanya ambaye anatoka upande wa baba yako. Lakini upande wa mama yako yule babu,
Aha. Kuna wazazi pale. Naam. Wazazi wa mama yangu.
Sasa babu ama wazazi wa mama yako, baba ya mama yako ni babu yako. Kwa hivyo tutamuitaje ambaye ametoka upande wa mama yako yule babu?
Tunasema ni waigong.
Haya, na yule ambaye ametoka upande wa mama pia, lakini nyanya, tutamuitaje nyanyako ule?
Tunasema ni waipo.
Haya. Familia pia ina mtu kama aunt, unajua?
Aha.
Wale
Pia kwa Wachina wako different, kama ni mwenye ako side ya mamako ama side ya babako, majina pia ni tofauti.
Ehe, kwa sababu wanatofautisha kama wewe ni kwa familia yako bila shaka kuna wazazi wengi. Kwa hivyo kuna upande wa mama, kuna wazazi wake, kuna waliozaliwa pamoja na kadhalika na kadhalika, na kuna upande wa baba.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kila upande, msikilizaji, ujue kwamba kuna usiseme, ukisema jina hili unaweza kuwa unamaanisha lingine na watu wakuelewa vingine.
Naam.
Kwa hivyo shangazi yule ambaye anatoka upande ama aunt, tumuita aunt ama shangazi ambaye anatoka upande wa mama, yaani wale ni dada za mama yako, utawaitaje?
Tunasema mama. Na tunasema ni ayi.
A i.
Naam, ayi.
A i ni shangazi wa upande wa mama yako, lakini shangazi wa upande wa baba yako
Naam. Naye tunamuita kugu.
gugu.
Kugu. Naam.
Gugu ni shangazi wa upande wa baba yako.
Basi Wachina wako na song, wimbo ambao wanafunza watoto wakiwa wadogo ili waweze kujua maneno haya kwa undani.
Aha.
Sasa song fulani hapo wanaimbanga.
Haya, na kuna mjomba pia ambaye anatoka upande wa baba yako.
Aha.
Aha.
Aha. So kuna yule mdogo tunasema ni shushu.
Shushu ni mjomba ambaye ni kakake baba yako, lakini ni kakake mdogo.
Mdogo. Naam.
Ni kakake mdogo, sio mkubwa, ni kakake mdogo, anaitwa shushu.
Yeah. Naam, shushu.
Shushu ni yule kakake mdogo wa baba yako, lakini yule kakake mkubwa wa baba yako ambaye pia ni mjomba wako anaitwaje?
Naam, naam, naam. Aha, tunasema ni bobo.
Bobo.
Bobo, naam.
Bobo ni yule mjomba ambaye ni mkubwa wa baba yako ama ni ndugu yake mkubwa baba yako. Haya, lakini pia kuna mjomba ambaye ametokea upande wa mama yako, yeye ni ndugu yake mama yako, lakini pia ni mjomba wako, tutamuitaje?
Naam, naam, naam. Aha. Naam. Tunasema ni jiujiu.
Jiuju.
Jiujiu, naam.
Na yule ambaye ni shangazi, yani tutamuita mother sister in law, ambaye ni shangazi, tutamuitaje?
Mother sister in law. Aha. Tunasema ni jiuma.
Jiu ma.
Jiuma, naam.
Nadhani majina ni mengi sana kwa sababu kila upande una majina yake maalum. Haya msikilizaji, tumekuwa tukijifunza maneno haya ya Kichina kuhusiana na maneno ya pale katika familia.
Naam.
Labda kwa ufupi tu tuwakumbushe yale muhimu zaidi unayokutana nayo katika familia.
Naam. Aha.
Tumesema neno muhimu zaidi ambalo kila familia lazima awe pale ni mama, na tukasema kusema mama kwa Kichina ni
Aha. Aha, tunasema unaweza tumia maneno matatu, tunasema mama ama ma ama muchin.
mama ama ma ama muchin.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo kusema huyu ni mama yangu.
Ah, 就是我妈。
Haya, baba,
Naam. Baba tunasema ni baba ama ba ama fuchin.
baba ama ba ama fuchin.
Fuchin. Naam, naam, naam.
Na binti
Binti tunasema ni nyu'er.
ni er.
Naam.
Na mtoto wa kiume yani yule
Ah. Kumbuka watoto kwa ujumla unasema tu ni haizi, ni watoto haizi.
son haizi.
Lakini sasa kama kuna mtoto wa kiume tunasema ni erzi, wa kike tunasema ni nyu'er.
Kwa hivyo na kuna tumesema pia kuna wazazi kwa jumla wanajulikana kama fumu.
Naam. Fumu, naam. Ile ni fu ya fu chini kimaanisha baba, alafu mu ni ile ya muchin kumaanisha mother. So tunasema kwa ujumla ni parents, tunasema ni fumu.
Fumu ni wazazi wote kwa jumla. Haya msikilizaji, ni kipindi cha Weledi wa China tunakamilishia hapo kwa leo.
Naam.
Tumekuwa tukijifunza maneno yanayohusiana na familia, jinsi ya kumuita baba, mama, mjomba na shangazi na kadhalika na kadhalika. Haya, kabla sasa tufunge kipindi, Tutakuchagulia wimbo ambao utakusindikiza wakati tukifunga kipindi chetu cha leo.
Naam.
Unaitwaje wimbo wa leo?
Wimbo leo unajulikana kama Fuzi,
Aha, Fu Zi unamaanisha baba na mwanawe.
baba na mwanawe. Naam.
Wimbo huu unatuelezea hadithi yenye upendo kati ya baba na mtoto wake, na katika wimbo huo basi mtoto anasema kwamba kama ukiwa mti mkubwa, mimi ni mbegu ndogo tu, unanilinda kwa mwili wako na naangalia urefu wako kila siku. Baba anasema iko siku ambayo utakuwa ni mti mkubwa na majani yangu yataanguka na kuzeeka wakati ule. Mapenzi yangu kwako yapo moyoni mwangu, lakini sijazoea kusema na kukujulisha jambo ambalo linaweza kukufanya wewe kukuangalia tu na kukutakia maisha mema mwanangu. Mtoto anamwambia baba yake kwamba nafahamu mapenzi yako kwangu, unanifuatilia kimya kimya na kunipatia nguvu na vilevile ushupavu maishani mwangu. Wewe ni shujaa kwenye dunia yangu. Nimekuwa mtu mzima, nitakulinda kama ulivyonifanyia nilipokuwa mtoto. Ni maneno ya busara sana ya mtoto au baba na mwanawe.
Naam.
Tukikamilisha kipindi chetu cha weledi wa China. Mimi ni Ronald Mutia,
我是彼得老师。
Mwalimu Peter, kwaherini.
CRI Idhaa ya Kiswahili.
Mimi ni Jacob Mogoa nikiripotia kutoka jumba la mikutano la KCC mjini Nairobi. Endelea kutegea Radio China Kimataifa.
Inaarifu kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Mimi ni wako wa kawaida George Njogopa wa Radio China Kimataifa, CRI.
Mimi ni Msekedide nikiripotia kutoka Kinshasa. Endelea kuitegea sikio CRI.
Mimi ni Tony Singoro na naripoti kutoka hapa Kampala, Uganda. Endelea kusikiliza Radio China Kimataifa.
Ikikutangazia kutoka Beijing. Hii ni CRI. Msikilizaji, kufikia hapa ndio kwa leo tunakamilisha matangazo yetu ya idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa. Natumai kwamba tutakuwa tumehabarika na kuelimika kupitia matangazo yetu, na kusihi usikose kuwa nasi katika matangazo yetu yanayoendelea. Kutoka Beijing na kuaga nikisema zaijian.